Mambo vipi mdau wetu wa Kakonko Art Youth Group, yu hali gani? Kama mzima wa afya, kama bado huja subscribe kwenye chaneli yetu ya Kakonko Art Youth Group, unaweza kwenda hapo chini ukabonyeza kialama chekundu, itakuonyesha washa kengele ili uweze kupata habari motomoto ambazo zinatoka hivi punde. Hivi leo nimekuletea kitu ambacho kimetrendi sana mtandao kuhusiana na uchaguzi wa viongozi wa sanaa ndani ya wilaya mpya ya Kakonko. Tumeshuhudia uchaguzi wenyewe na habari chache tumefanikiwa kuzinasa, ndo hizi hapa, tunaweza kusikiliza kwa uchache zaidi watu ambao wamefanikiwa kufuzu ndani ya uchaguzi wa sanaa ndani ya wilaya mpya ya Kakonko.
Natunga nyimbo, ninaigiza na ninachekesha. Huwezi kuamini kwa sababu wengi hatujakutana, ila tuliokutana nao wananifahamu vizuri. Kwa hiyo ninaweza kwa 100% wala sibakizi hata moja nyuma ya kukibeba kikundi cha sanaa wilaya ya Kakonko na kikapiga hatua. Ninaamini hivyo, lakini tukishirikiana.
Wasanii oye! Basi mimi kwa pamoja na kwamba nimependekezwa hiyo nafasi, najiamini kwamba naiweza. Kazi nimeianza mwaka 75 nikiwa shule ya msingi, hata mwaka 80 wakati nawakilisha na wilaya ya Kibondo, niliwakilisha mimi wilaya ya Kibondo kwa na ni siku ya wakulima kitaifa. Nimeenda sekondari ikawa ni njia hiyo hiyo mpaka leo hii bado naendelea. Kwa hiyo kuelewa na maendelezo ya vitu kama hivi, mimi ni mzoefu. Kwa kifupi ni
Umalize? Basi karibu. Unatakiwa kusimamia masuala yote ya sanaa. Kwa hii ya sanaa unatakiwa kusimamia mipango yote ambayo utakuwa umepewa nyadhifa hiyo.
Timu ya Kakonko Art Youth Group haikuchoka baada ya kusikiliza sera za viongozi hao, basi hatukuchoka, tukasema ngoja tusubirie matokeo, na hivi karibuni ndio tunategemea tusikie matokeo inakuwaje, waliofuzu, waliofanikiwa kuwa viongozi ndani ya wilaya mpya ya Kakonko wa sanaa.
Hii nafasi ni kubwa. Wagombea wetu wamefanyaje? Wamezungumza, kila mtu amejinadi kwa nafasi yake, si ndio hivyo? Sisi sasa tunaochagua, nirudie tena mara ya pili, tulishawasikiliza wote, wamejinadi, kazi imebaki kwetu, lakini chagueni mtu ambaye mnajua itakuwa ni vyepesi, yaani nyewe itakuwa ni vyepesi kwamba huyu kutokana na maelekezo yake na mazungumzo yake kwamba tunaweza tukampata kwa muda mwafaka nini, umeona? Hiyo nilikuwa nasisitiza tu kwa sababu kama mimi sio mkaaji, nipo kesho sipo, lakini nipo kwa muda huu, umeona? Kwa hiyo nilikuwa nafanya hivyo, tuchague, tusifanye makosa jamani. Hii nafasi ni kubwa, ni ya wilaya.
Basi mvumilivu waga hulaga mbivu. Basi na sisi ndo tunangojea ili tuweze kujua wangapi tayari wameshateuliwa, na hivi ndo tunavyowaona wanapiga kura zenyewe za kupata matokeo sahihi. Cha msingi tu usisite kusubscribe katika channel yetu ya Kakonko Art Youth Group. Tupate tusikie.
Uchaguzi wa viongozi wa wilaya baada ya ufafanuzi na sababu za kikao kuhusu sanaa, uchaguzi ulianza kama ifuatavyo. Nafasi ya mwenyekiti, mapendekezo: Sunzu Butono, Mustafa Bitegeko, John Emmanuel. Sunzu Butono kura 5, Mustafa Bitegeko kura 7, John Emmanuel kura 3. Nafasi ya katibu, mapendekezo: Juma Kariso, Festo Francis, Christopher Gabriel. Juma Kariso kura 5, Festo Francis kura 8, Christopher Gabriel kura 2. Nafasi ya mhasibu Steven Bikoko alipita bila kupingwa. Wajumbe watatu: Sunzu Butono, Kajoro Mabuga, Juma Kariso walipita bila kupingwa. Kwa hiyo viongozi wa wilaya ya Kakonko, mwenyekiti ni Jakoda, naomba uje. Makamu mwenyekiti Faida Leonardi, katibu Festo Francis, kaimu katibu Janet Michael, mhasibu Steven Bikoko, wajumbe ni Kajoro Mabuga, Juma M Kariso.
Baada ya kusoma hayo matokeo, nirudishe ukanda kwa mwenyekiti wa kikao hiki ili aweze kushukuru wajumbe na kisha kumpa kwa niaba ya waliochaguliwa ashukuru. Tukisema tushukuru kwa kila umoja, muda umeshapita. Kwa hiyo ningeliomba hivyo, kabineti ya viongozi wa wilaya wa sanaa ndio hii iliyosimama mbele yenu. Asanteni kwa kunisikiliza. Katibu, na kuomba sasa uje nikukabidhi mseke wako.
Hao ndo viongozi ambao tayari tulisha kwisha kuwachagua kutuwakilisha katika sanaa ndani ya wilaya mpya ya Kakonko. Cha msingi naomba usisite kusubscribe kwenye chaneli yetu ya Kakonko Art Youth Group ili kujipatia habari motomoto na nyinginezo ndani ya wilaya mpya ya Kakonko, mkoa wa Kigoma. Ni mtangazaji wako Nasibu King. Asante.